Sasa amelichukua kombe la Muungano, analionyesha juu kombe hilo la Muungano kama sehemu ya mafanikio makubwa ambayo wameyapata kwa msimu huu, miongoni mwa mataji matano ambayo wamefanikiwa kuyapata kwa msimu huu ni kombe hilo la Muungano ambapo walishinda kule visiwani Zanzibar katika fainali, miongoni mwa fainali bora kabisa ambazo zilipigwa kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya JKU kutokea kule visiwani Zanzibar. Lakini unaweza ukaona makombe mengine hapo na mataji mengine, ngao ya jamii, ligi kuu, Toyota. Msimu wa mafanikio makubwa kweli kweli kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wenyewe akisema ni msimu wa kihistoria, unforgettable season, msimu ambao hawatausahau pia kutokana na ushindani mkubwa ambao wameupata katika mashindano mbalimbali ambayo wamekuwa nayo, hususan mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo mpaka mchezo wa mwisho bado bingwa alikuwa hajapatikana, huku akipata upinzani mkubwa kweli kweli kutoka kwa watani zao wa jadi, kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na tumesimama karibu kabisa na Tazara hapa, hatua chache ama nukta chache kutoka daraja la Tazara kwa ajili ya vile ambavyo vinaendelea. Endelea kupata burudani ya vibe hiyo ya mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kigoma sasa, muda wa Kigoma sasa kimeamshwa na mashabiki wanakifuata Kigoma hicho cha Dar es Salaam Young Africans, wakati huo wakisubiri msafara na wenyewe wanapata nafasi ya kuenjoy wananchi. Kwa mbali unaweza ukaona picha ya semaji la wananchi Ali Shaaban Kamwe ambaye yupo karibu kabisa na rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said. Kama ambavyo unaweza ukaona hapo, wanaendelea kutikisa kichwa kuonyesha wanafurahia vibe hiyo, na Kigoma kinapigwa, watu wanatembea nacho. Hiyo ni nenda rudi nishikie nipatie. Ali Shaaban Kamwe, ofisa habari wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, akiwa karibu kabisa na Engineer Hersi Said ambaye anaonekana na yeye akiburudika na mziki mzuri ambao anasikiliza lakini anashauriana mawili matatu. Vibe ndio kama hii hapo inaendelea. Ali Kamwe huyo ameamua kunyanyuka na akionekana anapunga mikono na anapokewa na kigoma hicho cha mashabiki wa Young Africans ambao wameliamsha hapa wakiimba nyimbo mbalimbali za hamasa, na vibe ni kubwa kweli kweli. Ali Kamwe naye anayarudi kule juu, anayarudi kwenye basi kule la ubingwa akiburudika na kigoma hicho kinachoendelea kuwashwa hapa.
Usiondoke kwanza, subiria. Usiondoke kwanza, ngoja bajaji ipite. Twende. Tulia kwanza, kanyuma bajaji.
This is a good time to keep your child at home, kwani tumeamua kukuletea tablet nzuri na yenye kila kitu unachokihitaji, haswa kwenye kipindi hichi cha likizo. Hii hapa ni KD55 na KD56. Nikikwambia ni inchi 8, na kweli size ya kioo chake ni inchi 8. Inatumia wifi na line pia. Inakaa na chaji muda mrefu. Imejaa cartoon, games na program tofauti tofauti za kumfanya mtoto wako ajifunze vitu vingi. One thing about this tablet, ina speed ya 5G, yani faster than ever. Ukimnunulia mtoto wako tablet hii kama zawadi, na sisi kama wajomba tunamuongezea zawadi. Kutakuwa na keyboard ya bure kabisa, yani hii hulipii chochote. Kuna paint pen set kwa creativity, evercase, sticker, charger na whistle. Hayo tunayapata kwa fixed price ya 180,000 tu. Duka letu lipo Kariakoo, mtaa wa Masasi, karibu na KKKT. But before that, nikukumbushe na hili, tunafanya delivery mpaka mlangoni kwako. Unalipa baada ya kupokea mzigo wako. Ili kuepuka usumbufu, wasiliana nasi kupitia namba hiyo hapo ambayo unaiona kwenye skrini yako, 0759591123. Narudia 0759591123. Au tufollow kwenye Instagram page yetu, tunatumia tablet zetu_tz. Listen to this. Hii sio tablet tu, ni zawadi ya elimu na furaha.